Ninaomba mfunguke yote akina mama, sawa? Msiogope, nawapa uhuru. Kama ni mimi mwenyekiti, naona napinda pinda, rushwa zimezidi, semeni. Sawa eh? Kama nawasumbua sumbua nani mambo ya ofisini hapa huduma, semeni. Sisi wote hata kama ni mtendaji ni wajumbe, semeni. Na mimi mkisema kwa huyu nikikuchukia sifai kuwa kiongozi. Sawa? Tuko pamoja kina mama? Ndola hoye! Ndola safi! Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Diwani, nikukaribishe.
Lengo kubwa mimi leo sina mada. Wenye mkutano ni nyinyi. Nimekuja kuwasikiliza. Kama nilivyokuwa nimeahidi wakati naomba kura mahali hapa, ndivyo nilivyorudi tena. Na hiki ni kitongoji changu cha kwanza kuja kuanza kuzungumza na kina mama. Yaani ndio kitongoji cha kwanza katika ziara yangu ndo naanza, na nikaona nianzie Ndola nilipokuwa nimeanzia kupiga magoti, kuomba kura za diwani, kuomba kura za mbunge, kuomba kura za Mheshimiwa Rais. Leo nimerudi tena kuanzia hapa Ndola. Nimekuja kusema wakina mama asanteni sana. Mungu awabariki. Wanawake oye! Mama Samia oye! Msingeweza kufanikiwa siku ile mliahidi, mlituambia, mliniambia mwanangu unaomba kula mtoto wa kike, tunakutuma na Festo, nenda halmashauri katutetee. Na leo nimekuja, nataka nisikilize. Serikali imetutuma tuwasikilize nyinyi, wapi inakwenda sawa, wapi haiendi sawa, wapi hapako salama. Nyinyi ndio washauri wa serikali, kwa sababu nyinyi ndio mlioiweka serikali madarakani.
Ndola oye! Oye! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Kisa Charles Mwandaata. Mimi kero yangu kubwa ni michango shuleni, ndugu zangu. Nina watoto hapo wawili darasa moja. Kila saa wanarudi mtihani 4,000. Ukiongeza wawili 8,000. Bado wala saba. Bado wakula. Bado mitihani ya kila siku. Jamani, naomba hata at least tumichango tupungue shuleni. Tunakosa
Michango shuleni Ndola na Mapelele. Michango ni Ndola na Mapelele, shule za msingi, si ndio? Malama Sekondari. Naomba niwape, wakina mama, naomba tuwekane sawa. Naomba tuwekane sawa. Serikali ilivyotoa elimu bure kwa watoto ilikuwa na maana yake, kwa sababu ilijua kuna wazazi ambao hawana uwezo, watashindwa kusomesha watoto. Lakini sasa kamekuja kuibuka haka kamchango kamitiani, kamichango sijui ka siku za likizo zile siku Jumamosi. Ndola oye! Serikali ilivyosema elimu bure ilikuwa na maana yake, na ndio maana wanakataza kumrudisha mtoto shuleni kwa ajili ya mchango. Wanakataza kumrudisha mtoto shuleni kwa ajili ya kiatu. Naomba ili tuliweke sawa. Kwa nini? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alijua wananchi wake wana maisha aina gani. Anaweza akawa mama amejikokota au baba amejikokota, amenunua suruali na kaptura, lakini hana kiatu, bado hajapata hela ya kiatu, lakini mtoto aingie darasani. Mzazi unapoendelea kutafuta hela ya kununulia kiatu, mtoto anaendelea kusoma. Lakini mtoto ambaye imeruhusu serikali kwamba anaweza akaitwa mzazi, aidha mzazi akawajibika, ni daftari na biki anapoingia darasani.
Ya michango, mtoto amechapwa, mama amerudi nyumbani, wewe unanyamaza kimya, sio kazi yako. Yule mtoto akizulika inakuwaje? Zile fimbo alizochapwa zikamzuru, kakuta kesho amki, utasema nini? Kwa sababu natakiwa ulitolee taarifa, mwenyekiti, mimi mwanangu amechapwa kwa sababu ya michango, angalia alivyo. Na kuchapa kunategemeana. Yaani hela ya Jumamosi mama amekosa 1500, unaenda kumwadhibu mtoto au unamfukuza darasani? Hivi hizo hela ukianza kuuliza hizo za Jumamosi sijui wanapeleka kwenye akaunti gani? Zile ni maelewano, zile hela ni maelewano ya wazazi wakiwa na walimu na kwa kibali cha mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akitoa kibali cha mchango huo, ndio mchango unaoruhusiwa, kwa sababu mlikaa mkakubaliana. Jamani, labda watoto tumesema Jumamosi wanaenda kufurura. Wanaita kufurura, maana saa hizi shule zimefungwa, unakuta nashinda Ilota. Lakini sasa tunataka watoto waendelee kusoma. Wanasoma kwa mfumo gani? Mmeitwa wazazi, wanasoma kwa mfumo gani? Labda jamani, kwa sababu mimi mwalimu nitakuwa natoka asubuhi nyumbani ili niweze kupata nauli ya kunifikisha hapa na kunirudisha, mtanichangia shilingi 500. Mkubaliane. Mkikubaliana, ile ndo mchango ambao watachukua mahudhurio ya wazazi waliokaa, wataandika mtasari, unaenda kwa mkuu wa wilaya, anaidhinisha, ndipo watoto wanaanza kulipiwa kwa mfumo huo. Lakini hili kwa sababu wenye viti wenu wapo, Mheshimiwa diwani kijana kabisa Festo Mbirike, namfikishia taarifa hii leo, silali nayo, na afisa elimu wake, nini kinaendelea kwenye shule hizi? Na hii ina maana sio Mapelele tu na Ndola, Nsalala na kwenye ukienda wanalalamika, ukienda Mbalizi tu wanalalamika. Kwa hili lipo kwenye kata yetu ya Nsalala, yawezekana, inawezekana isiwe kata ya Nsalala ni kote, lakini sisi tunadhibiti kwetu. Tutafute ufumbuzi kwanza kwetu. Nitamfikishia mheshimiwa diwani, atakaa na wenye viti wake.